Ni wewe hapa duniani, utengano kati ya Mungu Baba na sisi wanadamu, uasi unaoikumba dunia ni kazi yako moyo, ufarakano katika ndoa, utoaji wa mimba, kutupwa kwa watoto majalalani ni kazi yako moyo wewe. Mimi nakushangaa wewe.
Habari za wakati huu, msikilizaji wa Radio Maria, sauti ya Kikristo nyumbani mwako, popote pale ulipo unapoendelea kufuatilia matangazo haya, ni kualike katika kipindi cha Pro Life, kipindi cha kuenzi na kutetea uhai. Kila siku kama ya leo, muda na wakati kama huu, tunakuwa pamoja tukizungumza masuala mbalimbali yanayohusu uhai. Basi ikiwa ni kipindi kipya na kizuri kabisa kwa siku ya leo, kwa sababu tayari tumekwisha kufufuka pamoja na Kristo, naomba niwakaribishe tuweze kuanza pamoja na kuhitimisha kwa pamoja mada kuu ya leo, ikiwa tunazungumzia ufufuko wa Yesu dhidi ya utamaduni wa mauaji. Ufufuko wa Yesu dhidi ya utamaduni wa mauaji. Ungana nasi tayari studioni nimebahatika kuwa naye mwenyekiti wa Pro Life Tanzania, kaka, baba, babu, vyovyote utakavyomuita, lakini mimi namuita mwenyekiti, ndugu yangu Emil Hagamu, lakini pia dada Grace Morrison Shayo, na tumebahatika kuwa naye dada Joyce Angelo. Kwa hivyo tusisafiri pamoja, mimi naitwa Epini Simlewa, ni kupeleke studio namba 2 ili tukaweze kujikabidhi mikononi mwa Mungu. Baada ya hapo tutasalimiana na tutaendelea na kipindi.
Sana dada Happy Mlewa kwa kutukaribisha siku ya leo, siku ya pili baada ya ufufuko wa Yesu Kristo.
Ndio.
Basi katika kipindi hiki kama ulivyoanza kusema mada, basi kwanza tujikabidhi mikononi mwa Mwenyezi Mungu, kisha tupeane salamu na basi kipindi chetu kitaendelea.
Ndio.
Na leo nimkaribishe Grace. Baada ya kusafiri huku na huko, yuko tayari basi kwa kuomba kwa ajili yetu sisi sote, kumwomba kwa ajili yetu sisi. Karibu sana.
Asante sana. Kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Na Mwana Roho Mtakatifu, amina.
Amen. Tunakushukuru Mwenyezi Mungu kwa siku njema ya leo. Tunakushukuru pia kwa ajili ya Radio Maria. Tunakushukuru pia kwa ajili ya wasikilizaji wetu. Tunakuomba Mungu ukatume Roho wako Mtakatifu akatuangaze tuweze kupeleka ujumbe kadiri ya mapenzi yako. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Amen. Kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Amen. Na Mwana Roho Mtakatifu, amen.
Amen.
Basi baada ya juma moja, majuma mawili nadhani hatujaonana, basi ni vizuri tukasalimiana kama ambavyo desturi yetu inatudai. Tumsifu Yesu Kristu.
Milele amina.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Mwana kondoo ameshinda.
Tumfuate.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Asanteni sana kwa kulikia salamu hizo kwa niaba ya wasikilizaji wetu popote pale walipo hapa Tanzania. Basi Happy amesema kwamba mada yetu ya leo ni ufufuko wa Yesu dhidi ya utamaduni wa mauaji. Ni mada inayotokana na ziara zetu tulizozifanya huko majimboni katika kipindi cha wiki tatu zilizopita. Nakumbuka Grace alikwenda huko kaskazini, majimbo ya Moshi, Arusha na Mbulu. Mimi nilikwenda nyanda za juu kusini na kusini kabisa, majimbo ya Morogoro, Iringa, Mbeya, Njombe, Songea na Mbinga. Na Joyce yeye tulimpeleka huko magharibi, majimbo ya Tabora, jimbo kuu la Tabora pamoja na jimbo la Kigoma na wengine basi sehemu mbalimbali kama ambavyo tulipanga. Basi katika kuzungumza na watu maeneo mbalimbali tukapata dhana hii. Je, inafaa kweli leo tutafakari kwa pamoja mada hii ya ufufuko wa Yesu dhidi ya utamaduni wa mauaji? Wapendwa wasikilizaji wa Radio Maria, sauti ya Kikristo nyumbani mwako, leo ni siku ya pili tu tangu tusherekee sikukuu ya Pasaka. Maana kwa Pasaka yenyewe kwa Jumatatu ya Pasaka, na leo ni Jumanne baada ya Pasaka.
Yaani ufufuko wa Bwana wetu Yesu Kristo, tukio linalodhihirisha ushindi wa Kristo dhidi ya mauti, kwani yeye alitoka kaburini mzima. Na sote tulishangilia kwa kuimba haleluya. Na kila mara tunapoimba haleluya, mimi walao nakumbuka siku zile za nyuma huko kule nyumbani tulikuwa tunaimba sekwensia ya Pasaka baada ya somo la pili yenye maneno Kristo Pasaka yetu amechinjwa sadaka, tuile karamuye na tuimbe haleluya. Sio Grace unaweza kuimba au tuimbe Kichaga. Pasaka ni siku ya furaha kwa kila Mkristo duniani kote. Tena ni siku ya baraka, kwani nasi tunashirikishwa ufufuko wake kwa njia ya ubatizo wetu. Wakati tunafurahia ushindi wa Yesu dhidi ya mauti, kuna matukio yanayotutia simanzi, tena simanzi kubwa. Hayo ni matukio yatokanayo na utamaduni wa mauaji. Bila shaka mmezoea kusikia maneno haya, utamaduni wa kifo. Leo kwa makusudi tumetumia neno hili mauaji. Nilipokuwa kule Songea majuma mawili iliyopita, nilikuwa na Sister Josephina wa Peramiho OSB. Huyu ni Sister Benediktini OSB wa Peramiho. Na yeye alinisimulia kisa cha kusikitisha mno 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 mno. Aliniambia binti wa kidato cha nne, msichana huyu, katika shule moja ya sekondari kule kule Songea, tena karibu na Peramiho, alikuwa ametoa mimba, yani amewaua, sababu mada leo ni utamaduni wa mauaji. Kwa hiyo alikuwa amewaua watoto wake wanne kufikia kidato cha nne, na anaamini kwamba huu ulikuwa ni umri mdogo sana. Yaani binti wa kidato cha nne na miaka mingapi? Kama unamaliza 18, 17 hivi.
18 hivi.
Sasa kufikia miaka 18, 17, labda kama alichelewa sana miaka 19, tayari ameua watoto wanne akiwa sekondari.
Ndio.
Yaani ametoa mimba. Sister akuishia pale, alinisimulia kisa kingine cha binti wa kidato cha pili. Yeye tayari alikuwa ameua watoto wake wawili. Lugha rahisi tunasema kutoa mimba. Huyu alikuwa ametoa mimba mbili. Halikadhalika sister huyu alinisimulia kisa cha wanawake wanne walioua ujumla ya watoto 22 katika kipindi cha muda mfupi sana. Wanne tu wameua jumla ya watoto 22. Wangapi? Hebu kila mmoja wangapi?
Kila watano mwingine sita.
5 6 5 5 6 6 mara 4 24 24 kwa 30 au tama 20.
5 6. Mara 4 20
Walikuwa wanne. Okay, wanne ndio wanne kwa hiyo wastani watoto wangapi kila mmoja?
wanawake wanne.
6 5 na 6.
5 na 6. Wengine mmoja, wawili labda wataua 6, wengine wataua 5 5.
Anasema na hayo yalitokea katika kipindi kifupi sana. Wanawake hao wanaishi katika kiango kimojawapo cha parokia Peramiho. Na Peramiho hiyo ni chimbuko la wamisionari kule kusini.
Ndio.
Baadhi ya mauaji ya watoto kabla ya kuzaliwa yanafanywa na akina mama wakitumia njia za kienyeji. Sister Josephine aliniambia wanatumia vijiti vya mihogo, na kimoja kilikuwa kibaya. Mama huyu alichukua kijiti cha muhogo, huyu muuaji huyu akatumbukiza kule, kikakatika vipande vinne. Kile kijiti kile vipande vinne vikakatika, na huyu binti alipoteza maisha. Na baadhi yao katika kigango cha Nandutu, kama nilimsikia vizuri sister, kigango cha Nandutu parokia Peramiho, kuna mama mmoja ndiye muuaji, ndiye anayefanya kazi ya kuua watoto wa wenzake, tena bila huruma yoyote, kwa kutumia njia za kienyeji kama nilivyosema, njia za vijiti hizo. Katika kigango cha Likuyufusi kuna binti wa kidato cha nne aliyejifungua mtoto. Baada ya kujifungua akamnyonga, yani akamua, na akaenda kumzika karibu na seminari kuu. Wale ambao mnatoka Peramiho na Songea mnafahamu Likuyufusi ni jirani sana na seminari kuu Peramiho.
Baada ya kumzika akarudi nyumbani, alidhani mambo yamekwisha, kumbe alikwenda mbwa kule, akafukua kile kikaburi, akakata mguu wa mtoto na kurudisha kwa binti yule aliyeua. Maanake alikwenda kule kaburini, yule mbwa akafukua, akakata mguu, akashika mdomoni, akaenda kwenye nyumba. Si binti anakaa hapa kwenye nyumba pale, akautoa ule mguu wa mtoto kwenye nyumba ile. Hebu niangalie, unajua kichwa kinanikumbusha kule Kenya.
Kenya.
Kenya kule ambako mbwa huyu alichukua mtoto hai akampeleka nyumba moja, mama yule akampokea mtoto yule akamlea. Lakini huyu amekata mguu tu wa mtoto aliyeuawa na binti huyu. Lakini cha ajabu, hata mbwa anaongozwa kiasi hicho, anapeleka kwenye nyumba ile ile ambayo kuna binti aliyeua. Sasa Josephine hakuishia hapo, aliendelea kunihabarisha juu ya mauaji pale mjini Songea, au niseme utoaji mimba pale mjini Songea, kiasi kwamba wahudumu wa afya wanapozibua mifereji ya maji taka daima wanakuta vipande vipande au vitoto vichanga vikiwa vimekufa ndani ya mifereji hiyo, na vingi vinaziba mifereji. Kwa hiyo katika kusafisha mifereji wanakuta yani kama kuna taka wanazozitoa mle ni maiti ya vitoto vichanga au sehemu au vipande vipande ya vitoto vichanga. Hali hii kwa kadiri yangu inadhihirisha kwamba utamaduni wa mauaji ya watoto wachanga ambao bado hawajazaliwa sasa ni ya kiwango cha kutisha hapa nchini kwetu. Kisa hiki kinalingana na kisa cha chuo kikuu kimoja hapa nchini ambako baada ya kufungua chuo, baada ya kufunga chuo kwa mapumziko, wahudumu wa usafi walifanya kazi ya ziada kuzibua mifereji ya maji taka iliyokuwa imejaa vitoto vichanga vikiwa vimekufa. Mtoa taarifa wangu alieleza kuwa katika muhula mmoja miili ya vitoto 250 ilipatikana. Hicho ni chuo kikuu kimoja, na angalia hapa Tanzania tuna vyuo vikuu vingapi?
Hicho ni kimoja.
Hicho ni kimoja, na huu ni muhula mmoja.
Mwaka ukiisha.
Sasa piga hesabu, kuna mihula mingapi katika chuo kikuu? Minne, mihula minne. Huu ni muhula mmoja, watoto 250. Na kuna mihula minne. Tuna vyuo vingapi Tanzania? Piga tu hesabu ni kiasi gani, idadi gani ya watoto wanauawa kabla hawajazaliwa. Visa hivi ni vichache kati ya vingi vinavyoendelea kutokea kila kukicha hapa nchini petu na kwingineko duniani. Sio watoto wa shule za msingi tu, sekondari tu, vyuo vya kati na vya juu tu, akina mama walioolewa na wale ambao hawajaolewa, mtindo wao ni mmoja na utamaduni wao ni mmoja, kuwaua watoto wao kabla hawajaona mwanga wa jua. Ni mauaji ya kutisha, ni mauaji ya halaiki. Laiti Mungu angehesabu makosa yetu, hakika hakuna ambaye angeokoka. Lakini kwake kuna msamaha. Mzaburi anasema kwake kuna msamaha ili kuwapa watu nafasi ya kuokoka, yaani kuyaacha madhambi yao na kumrudia yeye. Kama ambavyo Nabii Yoeli anatoa mwaliko kwa kila mmoja wetu, lakini hata sasa nirudieni mimi kwa mioyo yenu yote, na kwa kufunga na kwa kulia na kwa kuomboleza. Tuliimba wimbo huu mara nyingi sana wakati ule wa Kwaresima kabla ya Pasaka, tuliimba sana, na ndio maana nimeleta mada hii leo, ufufuko wa Yesu dhidi ya utamaduni wa mauaji. Wapendwa wasikilizaji wa Radio Maria, sauti ya Kristo nyumbani mwako, hii ni sauti ya Kristo nyumbani mwako. Nimewasimulieni mifano ya sehemu tatu tu inayoonyesha jinsi utamaduni wa mauaji ulivyoshamiri hapa nchini. Hali ni hiyo nchi nzima, Iringa hivyo hivyo, Mbeya, Njombe, tena Mbeya ninaambiwa kwamba kuna biashara ya makondo ya nyuma, kondo la nyuma lile, mama akishatolewa mimba, basi kondo la nyuma lile yanawekwa katika nini mandoo makubwa yale, halafu inapigwa bei. Sio inapigwa bei wapi, lakini inapigwa bei kwa ajili gani?
Tengeneza dawa za nywele, lipstiki, vipodozi. Kina mama nyinyi mnataka msionekane na makunyanzi kunyanzi, kulainisha ngozi. Na huko Moshi hivyo hivyo, Arusha hivyo hivyo, Bukoba, Tabora, Kigoma, Sumbawanga, Rulenge, Dodoma, Morogoro, kote hali ni hiyo hiyo. Usifikiri ambali msimulie Songea. Hii ni mifano, yani ni kama vile tip of the iceberg, eh? Tip, yani kasehemu kadogo sana ya matukio mabaya yanayotokea nchini mwetu na duniani kote kila siku, kila kukicha. Kule Mahenge kwa mfano, kuna daktari katika hospitali moja ya serikali anaua watoto wengi kabla hawajazaliwa, yani anatoa mimba bila kificho wala woga. Cha kushangaza ni kwamba daktari huyu anaua watoto wa wenzake tu, wa kwake haui. Vitendo vya daktari huyu viliwaudhi sana wananchi kiasi kwamba walipeleka ujumbe kwa mkuu wa wilaya kulalamika, jamani, jamani, mbona daktari huyu anaendelea kuua, anaua, anaua. Kwa mshangao mkubwa, mkuu huyo wa wilaya aliwaambia wananchi hao kuwa mauaji ya aina hiyo yameruhusiwa na serikali ya Tanzania. Yaani kutoa mimba kumeruhusiwa na serikali ya Tanzania, na anayeongea haya ni mkuu wa wilaya, na anayeua ni daktari, na sehemu anayeulia ni hospitali ya serikali. Nilishangaa sana sana mno mno mno, tena kwa masikitiko niliposikia habari hiyo, na zaidi sana majibu ya huyo mkuu wa wilaya. Nikajiuliza, hivi huyu mkuu wa wilaya anatumia vifungu gani vya sheria ya Tanzania vinavyoruhusu utoaji mimba? Sheria zinazokataza utoaji mimba zimo katika Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ile ya mwaka 1977. Hii mpya maneno yake siyependi sana, yameharibiwa sana. Lakini ile zamani iliongea vizuri sana. Ngoja kusomee kidogo tumpendwa. Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya mwaka 1977 kifungu kile cha ibara ya 14 inazungumzia the right to life. Zamani naisoma katika Kiingereza kwa makusudi ili wengine wasidhani kwamba sisi tunapindisha maneno. Inasema, na kifungu hiki pia kinapatikana katika ibara inayohusu the Right to Life Act number 15 of 1984 article number 6. Hii hapa ni article number 14 katika katiba ya mwaka 1977. Inasemaje? Every person has the right to live and to the protection of his life by the society in accordance with the law. Kila mtu, na tafsiri, mahali tafsiri ya kwangu, samahani, inaweza kuwa isiwe sahihi sana, ni ya kwangu. Na tafsiri hivi: kila mtu ana haki ya kuishi na kupata hifadhi ya maisha yake kutoka katika jamii kwa mujibu wa sheria. Unaona ilivyokaa vizuri? Hii sasa inasomeka vibaya sana. Hii ya katiba mpya hii ni mbaya sana, unajua ukisoma inalia vibaya masikioni. Narudia. Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inasema kila mtu ana haki ya kuishi na kupata hifadhi ya maisha yake kutoka katika jamii kwa mujibu wa sheria. Hiyo ndio ibara ya 14 katika Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya mwaka 1977. Hii ya katiba mpya sitaisoma, imekaa vibaya, siipendi kabisa, imekaa vibaya, sitaisoma. Hali kadhalika sheria zinazokataza utoaji mimba zimo pia katika kanuni za adhabu au penal code, vifungu vya 150, 151, 152 na 219. Ngoja nikumegee tu kidogo katika kizungu hicho hicho usikie inavyosema. Yaani maneno yake ni matamu kweli kweli. Inasema kifungu kile cha ibara ile ya 150 inasema, any person who with intent To procure miscarriage of a woman, whether she is or is not with child, unlawfully administers to her or causes her to take any poison or other noxious thing, or uses any force of any kind, or uses any other means whatsoever, is guilty of a felony and is liable to imprisonment for 14 years. Huyu anajaribu tu, unajua anajaribu tu kumsaidia mwingine kutoa mimba, to procure miscarriage, kutoa mimba, kama ana mimba au hana mimba tumboni mwake, kwamba tumejaribu kumsaidia mwingine kwa njia yote ile, madawa au vifaa, huyu anapatikana na hatia na kosa hilo lina adhabu. Adhabu yake ni kifungo cha miaka 14. Fikirie kama mwanamke huyu ana mimba au ana mimba popote mbali, lakini kwamba amejaribu kumsaidia huyu mama kutoa mimba. Hii ya kwanza. Ile ibara ya 151 inasema every woman being with child who with intent to procure her own miscarriage unlawfully administers to herself any poison or other noxious thing, or uses any force of any kind, or uses any other means whatsoever, or permits any such thing or means to be administered or used to her, is guilty of a felony and is liable to imprisonment for 7 years. Ile kwanza inahusu mwingine kumsaidia, sawa? Hii inahusu yeye mwenyewe. Anajaribu kutoa mimba akitumia dawa au chochote kile ambacho kinaweza kusababisha kutoa mimba, au anatumia nguvu ya aina yote ile katika kutoa mimba, huyu atapatikana na hatia, na kosa lile au hatia ile ina kiwango cha kifungo miaka 7. Kama na mimba au ana mimba, lakini kwamba tu huyu anajaribu ye mwenyewe kutoa mimba kwa njia yote ile, kwa kutumia madawa au kutumia nguvu, labda tunaongea kuhusu vijiti hapa, Huyu mama mchinjaji wa Songea anatumia vijiti, yule wa Usa River anatumia unyasi kule Usa River ni mwaka fulani, kumbuka
Ndio.
Haya, hilo ni namba 151. 152 inasema any person who unlawfully supplies to or procures for any person anything whatsoever, knowing that it is intended to be unlawfully used to procure the miscarriage of a woman, whether she is or is not with child, is guilty of a felony and is liable to imprisonment for 3 years. Sawa, eh? Huyu ni yule anayetoa vifaa. Wa kwanza anayesaidia, wa pili yeye mwenyewe, ya tatu hii yule anayetoa vifaa vikiwa na lengo la kumfanya mtu atoe mimba yake, basi huyu anakosa la jinai na kwamba kifungo chake ni hadi miaka 3. Halafu kifungu cha 219 kinasomeka hivi. 219. Subject as hereinafter, maneno magumu haya ya sheria, mimi kusoma sheria. In this subsection, provided any person who with intent to destroy the life of a child capable of being born alive by any willful act causes a child to die before it has an existence independent of its mother, shall be guilty of the felony of child destruction and shall be liable to conviction to imprisonment for life. Hii ni kwamba anaua mtoto ambaye kama angezaliwa angeweza kuishi nje ya mama yake. Yani, na hapo kila mara wanatamka wiki ngapi? 28 nadhani, wiki 28. Sawa, eh? Huyu ana hatia, ana kosa la jinai, ametenda kosa la jinai na anafungwa maisha. Yani mtoto ambaye kama angeacha kuzaliwa angeweza kuishi ye mwenyewe nje ya mama yake, halafu huyu anamuua. Hapa inasema ni child destruction, yani kuharibu, yani kuua uhai ambao ungeweza kuishi wenyewe bila kutegemea mama yake. Kifungo chake ni kifungo cha maisha.
Sasa huyu mkuu wa wilaya anayewaambia wananchi kuwa utoaji mimba umeruhusiwa na serikali alisoma wapi? Alisoma lini? Ana elimu gani? Anatumia sheria zipi? Kuna maswali mengi sana. Sasa ni kule Mahenge, mimi nazungumzia kule Mahenge ndiko mambo yanatokea. Kule Mahenge. Sasa kama ni Mahenge penyewe au sehemu nyingine sijui. Lakini huyu daktari anaua mchana mchana kweupe bila uoga, anatoa mimba katika hospitali ya serikali. Alafu mkuu wa wilaya anamtetea sasa kwamba hii imeruhusiwa na serikali. Maana yake nini? Inasikitisha.
Sana tu.
Basi mimi sasa kidogo nimekasirika, nikukaribishe Joyce. Huwezi kuwashirikisha.
Asante, asante sana mwenyekiti.
Naam. Unajua inaumiza. Yaani inaumiza unaposikia daktari anaua watoto wenzake.
Sana sana.
Karibu.
Asante. Wakati tunashuhudia mauaji hayo ya watoto wachanga, kila kukicha tunasikia mauaji ya watu kwa njia mbalimbali. Mara utasikia Alshababu wamevamia maduka makubwa na kuua lukuki ya watu. Mara wanavamia makanisa, makazi ya watu, mara wanachinja watu ndani ya mabasi. Kweli hii inasikitisha sana sana.
Tena inapo
Wanachinjwa kama mbwa au kuku.
na mbaya zaidi ni kwamba ndani ya basi mle wakiingia wanatamka maneno, basi unaangalia midomo yako, usipotamka vizuri tu wewe unachinjwa.
Mara wanavamia chuo kikuu, kama kwa mfano tunaona huko Kenya, na kuua mamia ya watu. Alshababu hawako Kenya tu, wako hapa kwetu pia, wanasubiri mazingira muafaka waanze kuvamia na kuteketeza makanisa. Natakiwa tuwe makini na tuombe sana. Kuwa Wakristo na kuharibu mali zao.
Tena nakumbuka safari hii Baba Askofu Mkuu wa Songea, naongea naye kabla sijarudi, aniambia tuwe macho, inabidi kweli tujilinde, yani licha ya kutegemea ulinzi wa vyombo vyetu vya usalama wa raia na mali zao, lakini pia sisi kama wanakanisa inabidi tujilinde.
Ndio.
Sababu mwaka jana nilisikia pale Songea kuna bwana mmoja, watu fulani fulani hivi walibeba kabisa, ilikuwa karibu na Christmas mwaka jana, walikuwa kama watatu wanne hivi, walibeba bomu wanaelekea kanisani. Bahati mbaya lile bomu lililipuka kabla hajafika kanisani. Kweli kamua yeye mwenyewe. Kweli ni jambo la hatari sana.
Ni jambo la hatari sana kwa kweli. Na huko Nigeria nako Boko Haramu wanaendesha mauaji ya ajabu dhidi ya Wakristo na mali zao. Wanaharibu mali za watu, hata kuwashambulia Waislamu wenzao.
Naje siku hizi za ufufuko wa Bwana wetu Yesu Kristo tufanye nini? Na kama huyu mkuu wa wilaya alivyosema yeye kwamba vitendo hivyo vimeruhusiwa, na mwenyekiti akauliza amesoma wapi, katiba gani ambayo imeruhusu hivyo? Basi mi naamini kwamba hawa wahudumu wa afya mahospitalini ni wito ule ambao Mungu anawaita. Kwa hivyo kama wito wako unautumia sivyo, ili mradi tu kujiongezea kipato, amini kwamba unakwenda kinyume na unafanya dhambi mbele ya macho ya Mungu. Uende ukaungame ili kweli ufufuke na Kristo. Karibuni sana kupitia namba hizo 022 277 1734 na kupitia 0784 313587 ili tuweze kusafiri kwa pamoja, uweze kuongea kitu chochote katika mada yetu hii ya leo. Mtandao wa Pushi Ukwazi na ukurasa wetu wa Facebook pia Ukwazi. Hello. Hello.
Halo dada yetu, tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina. Habari ya kwako?
Njema zapo studio.
Ni njema, ninaamini umetusikiliza na umesafiri na sisi vizuri. Karibu kwa mchango wako na maoni yako.
Ni kweli dada yetu, inasikitisha.
Kwanza mimi nampongeza sana mwenyekiti wetu wa Pro Life huyu Mr. Emili, ndugu Emili, kwa sababu anatoa mafundisho ambayo yanaelimisha kabisa.
Ndio.
Mimi namsifu sana, pia namwombea kwa Mungu azidi kumshushia Roho wake Mtakatifu, amjaze nguvu ili asiogope kama alivyokuwa anatufundisha leo.
Ndio.
Yaani dada yetu inasikitisha mpaka mkuu wa wilaya kweli anathibitisha hiyo, na hiki kifungu kweli amekipata wapi? Mimi naweza nikasema kabisa kwamba wapo wakala wa shetani. Hata mkuu wa wilaya kama huyo kweli yeye mwenyewe anawaambia wanawake kwamba badala ya kukemea kitendo kama hicho, yeye mwenyewe anaidhinisha, anasema na imeruhusiwa. Imeruhusiwa kivipi? Kuua ni halali? Haya, ukija kwa huyo mganga, huyo daktari mwenyewe, daktari huyo mwenyewe usikute, unaweza kukuta yeye mwenyewe ni Mkristo kabisa, Mkatoliki hasa, lakini anafanya vitendo vya ajabu. Je, akifika nyumbani kwake akimwona yule mtoto mwaka mmoja au miezi 6 au miaka 2, anafurahi? Anafurahi kwa sababu ni wa kwake. Je, anapomuua huyo wa mwenzake, inamaanisha nini na anafikiria nini? Alafu pili, mi naomba hawa kina dada zetu au kina mama wao wenyewe kutokana na mafundisho au mwenyekiti wetu Emili, naomba wazingatie hayo mafundisho, wasio wanaenda huko, wasio wanajipeleka. Naona kama wao hawatajipeleka, naona watoto wetu watazidi kuongezeka, kwa sababu wao wenyewe ndio wanaenda wanamwendea mganga na wanaharibu hela zao. Mganga bado anaendelea kujineemesha, bado yeye huyo mganga ameona kwamba hiyo ni biashara yake, anapewa pesa, anapewa pesa, kumbe ni uhai wa mtu, anaua. Yeye kama binadamu, mbona yeye anajipenda? Mbona yeye anapenda familia yake? Kwa nini yeye mwenyewe angestahili atoe ushauri, awape ushauri wa wanawake kwamba jamani, ni vibaya, msiue. Mimi natoa ushauri wangu dada yetu, na washauri wa kina mama hawa dada zangu, kama huyu dada wa kwanza, huyu mwanafunzi wa sekondari alipokuwa anatoa mimba, anafikiria nini? Na huko aendako, yeye anafikiria anaenda kuzuri, anaenda kwenye moto wa milele, kwa sababu ameua yani familia nyingi, maaskofu wa kesho, mapadri wa kesho, mawaziri wa kesho, amewateketeza hivi hivi. Nani watoto wasiokuwa na hatia. Itaumiza dada yetu. Mimi naomba tuzidi kuelimisha, na huyu kaka yetu Emili aendelee kuelimisha watu, labda wengine wataelewa na watajirudi. Naomba tumrudie Mungu, kwa sababu hii sasa binadamu tumekwisha kabisa dada yetu. Mimi ushauri wangu ni kwamba yani tumrudie Mungu, tumrudie Mungu kabisa, sababu tunaangamia. Watoto tunawatoa, unaenda hospitali, watu wanaenda hospitalini kwa ajili ya matibabu. Wewe mtu mzima na akili zako humu, unaenda kutoa mimba, kwenda kuua, unafikiria nini unapokwenda, unapobeba mtumbu kwenda kumpelekea binadamu mwenzako? Mungu kule unamuudhi Mungu, unamchukiza Mungu. Mimi naomba tujirekebishe dada yetu. Mimi ni hayo tu.
Asante sana. Ni nani na uko wapi?
Mimi naitwa Modesti Simon, napiga simu kutoka parokia ya Madunga, jimbo Katoliki la Mbulu, dadangu.
Nikushukuru sana Modesti, Mungu akubariki.
Asante sana dada.
Yeah. Na msikilizaji, tunaendelea mbele, utaniwia radhi, siko vizuri kisauti, lakini kila kitu kitakwenda vizuri. Nikushukuru sana Modest kutoka huko liko. Lakini Makongori yako moja kutoka Denmark anasema kwamba kiukweli inauma na inasikitisha watu walivyokosa hofu ya Mungu, kuua viumbe visivyo na hatia. Serikali imelala, sheria iko chini ya matajiri. Wazazi tuko wapi? Tukemee jambo hili la kuwa watoto wakiwa tumboni. Tumombe Mungu atuondolee tatizo hili. Asante Makunguri yako moja kutoka Denmark, Mungu akubariki. Haya, Joakimu Lekule yeye anasema kutoka Dar es Salaam, anasema ni wazi utamaduni wa mauaji ni jambo ambalo wengi wasio na imani kiroho, hasa wakuu wa maeneo, pindi wanapoona wanashindwa kujitetea pale wanapofanya makosa ya kiuongozi. Utamaduni ambao ulianza kwa Kaini kumuua nduguye Abeli, tunaona tena kwa Yesu Kristo kwa kukosewa tena utamaduni wa mauaji kwa kufufuka. Haleluya, asante na kushukuru kwa ujumbe. Lakini ndugu yangu anasema hivi, katiba pendekezwa haijaruhusu mauaji hayo, imeruhusu mauaji hayo? Ameuliza huyo Ambrosi kutoka kule Manyara, Mbozi kutoka Manyara. Kuna huyo ndugu yangu yeye, okay, sawa, amesema tuko pamoja, na mimi nasema asante kwa kuendelea kuisikiliza Radio Maria. Hello.
Halo, tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina. Habari ya kwako?
Salama, habari za leo?
Njema kabisa, karibu
Asante. Unaongea na katekista Charles Mfumo kutoka Nsonga Singida.
Katekista, karibu.
Asante. Unajua, kwanza namsikitikia sana ule mkuu wa wilaya anapoidhinisha watu kuua. Ile kama angeoa na mama yake angepata cheo kama hicho. Mwenyezi Mungu ametuumba duniani ili yeye Mwenyezi Mungu, na yeye anaidhinisha kuua. Haoni kwamba anamkosea Mwenyezi Mungu pia? Lakini pia na wale kina dada wanayetoa mimba waone wazi kwamba siku ya Mwenyezi Mungu atakapowaita na kuihama dunia hii wataenda kupata hukumu kali sana. Waogope hukumu ya motoni, kwa sababu wao wenyewe wanajitakia hayo na hatimaye wanaendelea kuwaua watoto wachanga. Basi wamgeukie Mwenyezi Mungu kipindi cha Pasaka.
Asante. Ni nani umesema?
Ongea na Katekista Charles Mkumbo kutoka Nsonga, Singida.
Katekista, ninakushukuru sana na nikutakie usikivu mwema vipindi hapa Radio Maria.
Asante sana.
Asante. Hello.
Hello.
Habari ya kwako?
Salama kabisa za majukumu dada.
Salama kabisa, karibu.
Asante sana katika mchango wako live, kwa kweli ni mzito sana, ni hususan hasa hasa viongozi wetu wa juu wanapokuwa mstari wa mbele kuidhinisha eti mauaji yameruhusiwa. Na je, kama mauaji angeruhusiwa, yeye huyo DC mkuu wa wilaya huyo mama yake angemuua, hivi leo angekuwa kweli mkuu wa wilaya? Na je, hatazami kwamba katika amri 10 za Mungu alikuwa amekosea amri ya 5?
Ndio.
Na ukiangalia katika hususan watu wengi hasa wengi wanalilia uzazi. Leo hapa wanashiriki kuwaua watoto wasio na hatia, anazidi kutoa mimba kwa hiari, eti kwa msemo wa sasa wanaosema kwamba natesa kwa zamu. Haoni kwamba yeye anajitesa kwa zamu katika maisha yake? Maana itafika mahali haikose hata mtu wa kumsaidia mbeleni kule atakapokuwa mzee, hana msaidizi, hana mtoto, hana mjukuu, anazidi kukumbuka enza nyuma kwamba kutoa watoto. Maana Mungu mate.
Nam, nikushukuru basi, naona hatujaelewana vizuri, simu yako ilikuwa haisikiki vizuri. Hello.
Halo,
Habari yako?
habari yangu ni nzuri.
Bila shaka umetufuatilia.
Naona hawa kina mama hawakuangalia nini mkuu wa wilaya akaongea, walikuwa wanaogopa cha mkuu wa wilaya.
Huyo hakuwepo na sisi. Na msikilizaji, dakika zikiwa zimesalia 8, Daniel Mbawala kutoka polisi Singida anasema mauaji yanayoendelea ni sehemu mbalimbali, ni roho za watu wasiokuwa na Mungu mioyoni mwao. E Mungu tunusuru na janga hili. Ndivyo ambavyo ameandika huyo mpendwa wangu. Naomba nitazame meseji chache ambazo zimenifikia halafu nije kwenu kwa ajili ya kufanya mahitimisho. Anasema jamii bado inatakiwa kuhubiriwa neno la Mungu na kuacha kufanya mauaji, tufufuke na Kristo. Ameandika Proti Profisi Manga. Ninakushukuru sana kwa ujumbe wako ambao umenitumia kupitia ule ukurasa wetu wa Facebook Radio Maria Tanzania. Kumbuka mada ambayo tunazungumza kwa siku ya leo ni ufufuko wa Yesu dhidi ya utamaduni wa mauaji. Hiyo ndio mada kubwa ambayo tumezungumza kwa siku hii ya leo. Lakini hapa pana ujumbe mwingine ambao nimeupokea. Anasema inasikitisha sana, Mungu atusaidie na wale wote wanaofanya hivyo wamrudie Mungu. Yeye ni kutoka kule Iringa.
Asante, ninakushukuru kwa ujumbe. Anasema kweli umeongea vizuri sana, watoto wanauawa bila hatia. Jamani, jamani, Yesu alisema waacheni watoto wadogo waje kwangu, kwa kuwa mimi ni anasema kwa kuwa ufalme wa mbinguni ni wao. Ameandika hivyo. Lakini Apolinali Alsen Shirima kutoka Tarakia Rombo asema ni jukumu la kila mbatizwa kuwa mtetezi wa uhai na sio kuwaachia baadhi ya watu. Asante Apolinali Alsen Shirima. Basi naomba nirudi kwenu studio namba 2 kwa mwenyekiti dada Grace na dada Joyce kwa ajili ya kusema kitu kuhusiana. Tumewasikia wasikilizaji waliopiga simu na message tumesikia, kama kuna lolote halafu tuweze kuhitimisha.
Tunawashukuru sana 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 wale wote ambao wamechangia na wasikilizaji wote kwa jumla kwa kuungana nasi na kushiriki katika masikitiko haya ambayo sisi pia tumeyaonyesha. Na mara kwa mara napata picha kwamba utamaduni wa mauaji kama ambavyo mnafahamu katika imani yetu uliasisiwa na Ibilisi, Shetani. Na Mungu, unajua Mungu kwa kupitia Kain amelaani mauaji ya binadamu wenzako. Kwa hiyo ukiwa umekumbatia utamaduni wa mauaji ambao umeasisiwa na Ibilisi, ili hali unajua kwamba mauaji yamelaaniwa na Mungu kwa sababu unaondoa binadamu aliyeumbwa kwa sura na mfano wake, basi kinachofuata ni kwamba wewe unayeua unalaaniwa kama ambavyo yeyote anayeua amelaaniwa. Kwa hiyo wewe unayeua umelaaniwa, wewe daktari unayechukua visu na kukatakata umelaaniwa, na hata wewe mama unayemsindikiza binti yako kwa ajili ya kuua mjukuu wako nao pia unalaaniwa. Kwa hiyo laana hii ya mauaji inamwendea kila mmoja anayeshiriki katika vitendo hivi vya mauaji.
Ndiyo.
Na kwa kweli ukishaingia kwenye utamaduni wa mauaji unakuwa unashiriki, yani unatoa kafara ya damu ya mtoto wako, kafara ya damu yako, kafara ya mwili wa mtoto wako anayeuawa kwa Ibilisi. Na Ibilisi anapenda, unajua anapenda kujilisha katika kafara hizo ambazo unazitoa. Kwa kadiri unavyotoa, unavyoua watoto wako kabla kuzaliwa, unavyomwaga damu yako na damu yao na mili yao, ndivyo hivyo Ibilisi anavyofurahia. Hatima yake ni kuonja mauti ya milele na mateso ya milele, kama ambavyo Ibilisi anapenda wewe nao pia ushiriki na pamoja naye. Nitaka tu niseme hayo walao kwa kumalizia.
Asante mwenyekiti. Dada Grace.
Mwenyekiti, labda kuna swali nilikuwa nauliza, katiba pendekezo haijaruhusu utoaji mimba.
Dada Grace, naomba usogelee maiki yako vizuri nipate kukusikia.
Aha, nilikuwa nasema kuna swali moja kutoka kwa msikilizaji alikuwa anauliza kwamba katiba pendekezwa haijaruhusu utoaji mimba.
Katiba pendekezwa, ukisoma kwa makini, kuna vidokezo vya kuruhusu utoaji mimba kupitia haki za wanawake na haki za watu wenye ulemavu. Lakini tuongee zaidi tunapokutana nawe katika semina huko, tuongee vitu zaidi.
Asante Dada Grace. Sasa
Mimi tu nilikuwa na washukuru wote waliochangia, na pia nilikuwa nasema tu tugeuke, tumrudie Kristu, tuachane na mambo ya dunia hii.
asante Dada Grace. Dada Joyce.
Mimi nawashukuru sana kwa wale wote wasikilizaji wa Radio Maria waliochangia kuhusu mauaji haya ya watoto wachanga, kwamba tunaomba tubadilike, hii tabia inakuwa sio nzuri, kwamba tunahatarisha hata tunahatarisha maisha yetu pia, kwa sababu utoaji mimba, unavyotoa mimba kuna mawili, hata yule mama mtoaji mimba naye anaweza kafa. Kwa hiyo tunaweza tukaua mtoto pamoja na mama. Kwa hiyo nawashukuruni sana wote wasikilizaji na waliochangia, asanteni sana.
Asante. Amesema tubadilike, tubadilike. Huo ni ujumbe mkubwa. Kwa hiyo kila mmoja abadilike kwa nafasi yake ambayo Mungu amempatia. Unajua, ukipewa pumzi inabidi umshukuru Mwenyezi Mungu.
Na wapo ambao wanatafuta watoto mpaka kesho asubuhi hawajapata. Wewe unapata bahati, unapata zawadi ya kupewa mtoto, unaenda kumtumbukiza chooni, adhabu yako inakuja. Basi katika wiki hii ambayo tunatakiwa kufanya novena ya huruma ya Mungu, sawa, novena ya huruma ya Mungu ambayo ilianza siku ya Ijumaa Kuu, unaambiwa ukisali hiyo novena ya huruma ya Mungu mpaka siku ile ya Jumapili na ukapokea Ekaristi Takatifu, lakini ukiwa msafi unasamehewa. Kwa hiyo wale wote ambao wamekengeuka wakaenda kuwaua watoto wao matumboni mwao, wajitahidi sana kumrudia Mwenyezi Mungu. Ukisema uanze novena sasa hivi utakuwa umechelewa, kwa sababu tulianza Ijumaa Kuu iliyopita. Kwa hivyo mimi niseme tu kwamba ni wakati sasa wa kumrudia Mungu na kuachana na hizi imani kwamba eti nikizaa, sijui nikipata mtoto sasa hivi nitakuwa bibi, nitazeeka. Unajua mwenyekiti, kuna hiyo tamaduni pia. Mwenyekiti umekimbia?
Nipo.
Kuna hiyo dhana kwamba mtu akibeba mimba kwanza shepu yake itaharibika, mara akizaa ataanza kuitwa bibi, atanukanuka maziwa, lakini anasahau kwamba hiyo ni bahati mojawapo.
Unajua, yani wanapoongea vile ni kama vile wanamtukana Mungu, kwa sababu Mungu amekuumba mzuri, amekupa matiti utoe maziwa mnyonyeshe mtoto.
Kabisa.
Na ushahidi ambao mimi nao ni kwamba wale waliozaa ndio wanakufa vijana kuliko wasiozaa.
Kabisa mwenyekiti, hapo nakupigia na makofi. Msikilizaji, tunasema asante kwa kuwa pamoja nasi katika kipindi cha Kuenzi na Kutetea Uhai. Mada kubwa ambayo tulikuwa tukizungumza ni ufufuko wa Yesu dhidi ya utamaduni wa mauaji. Tumesikia mengi, tumesikia mifano mbalimbali ambayo imetolewa. Basi ni wakati wa kumwambia Mungu atusamehe ili kweli tuweze kufufuka na Kristo kiukweli ukweli, tusije tukawa tumefufuka naye tu kwenye sura na mavazi yetu, lakini ndani ya mioyo yetu hatujafufuka. Basi tumwambie Mungu atusamehe kwa makosa yetu, tusimpigilie tena misumari huyu Bwana wetu Yesu Kristo, tusimvike tena taji la miiba, bali tuendeleze kumtangaza, lakini kumfaa kufanya matendo mema kwa ndugu zetu, majirani zetu na hata watoto wetu ambao wapo matumboni. Nimshukuru sana mwenyekiti Emil Hagamu, dada Grace na dada Joyce Angelo. Mwenyezi Mungu awabariki na niwatakieni nyote wakati mzuri. Lakini kabla tujaondoka, daima tunajinyenyekeza miguuni pa Mungu tukimwambia Mungu asante kwa kutulinda na kutuongoza.
Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, amen.
Amina.
Tunakushukuru ee Mungu kwa zawadi azizi ya uhai unatukirimia bure. Tunakushukuru kwa pumzi unaitupa bure pia. Basi tunakuomba utujalie neema na baraka tuweze kuutambua na kuthamini baada ya kupokea uhai huo, ili kila mmoja authamini na autunze aulinde hadi pale Mungu mwenyewe unaposema sasa imetosha, njoo kwangu katika makao ya milele. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Amen.
Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu.
Amina.
Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina. Mimi ni Happiness Mlewa, msikilizaji, wakati mwema.
Moyo umeleta kisirani wewe hapa duniani, utengano kati ya Mungu Baba na sisi wanadamu, uasi unaoikumba dunia ni kazi yako moyo, ufarakano katika ndoa, utoaji wa mimba, kutupwa kwa watoto majalalani ni kazi yako moyo.